Jamii ya wafugaji katika eneo la Charidende kwenye kaunti ya Tana River wamekumbatia kilimo tofauti na hapo awali ambapo walikuwa wafugaji. Hali hii imechangiwa na ukame mrefu ulioshuhudiwa eneo hilo.
Maisha imekuwa ngumu. Sasa hivi tunajaribu kujitafutia chakula yetu, na bado si hii mahindi peke yake, kuna watermelon, kuna sweet melon, kuna kunde.
Wakazi hapa waliozoeleka kufanya ufugaji kwa sasa wamebadilisha mtindo na kukumbatia kilimo.
Ni watu walikuwa wafugaji, lakini sababu ya hii climate change, sababu ya hii drought mingi, sasa hii wamebadilisha hiyo mkondo na wamekuwa wakulima halisi, na wako na hiyo capacity ya kufanya ukulima na wako na ardhi ya kutosha yenye kuna rutuba sawa.
Lakini sasa hali yetu ni mbaya kidogo, maji hatuna. Sasa tungeomba sana serikali itusaidie, kama ni maji, kama ni mbolea ama mbegu, sasa tuanze kujulikana.
Upande wake msaidizi wa kamishna wa wadi ya Chewele Evans Nyaribo, iwapo wakulima hao watapata usaidizi, wana uwezo wa kuzalisha chakula cha kutosha kutokana na ardhi hiyo yenye rutuba.
Na ukweli tumetembea hapa, tumeona hiki kikundi kimejitahidi sana, wamelima karibu hekari 20 na kitu, na bado kunao mashamba ingine imebaki, ni juu ya uwezo, hawana uwezo wa kutosha, wangekuwa wamelima hekari mingi, lakini kwa kuanzia tumeona wamefanya kazi nzuri na wamelima vizuri. Na wakulima ukweli ni wenye walikuwa wafugaji, lakini saa hizi wameona ufugaji hata iwasaidii kabisa, ndio wakaona juu ya hali inaendelea kubadilika, hali ya hewa inaendelea kubadilika, wakaona ni vizuri wakuwe wakulima na wao ndio waweze kukuza chakula.
Licha ya hayo, wakulima hao sasa wanaishinikiza serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ya Tana River pamoja na mashirika ili wasaidiwe katika mafunzo ya kilimo, vile vile waweze mpango wa maji ili kuendeleza kuzalisha chakula.
Hii mpito wa maji ambayo inaitwa Furkuro, hakuna siku ilikosa kupita maji, na hii maji inapita inaenda na hatuna faida naye. So tungeomba tuchimbie hapa damu kubwa ya tupate nani irrigation.
So tuna appeal kwa county government because agriculture iko devolved na non-governmental organizations wafanye intervention, hawa watu wapatiwe capacity building.
Abdul Aziz NAMEKA, Garseni Digital.